Ratiba ya mchakato wa kuwapata wagombea wa Chama cha Mapinduzi wa nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Sasa ratiba ya mchakato wa kumpata Rais wa Jamhuri ya Muungano inaanza kama ifuatavyo. Tukio la kwanza, tarehe 15 ambayo ni siku 3 kutoka leo mpaka tarehe 30 ya mwezi huu wa 6 mwaka 2020 itakuwa ni nafasi ya kuchukua na kurejesha fomu. Na tunapenda ifahamike, mwisho wa kurejesha fomu itakuwa ni tarehe 30 ya mwezi wa 6 ya mwaka 2020 saa 10 kamili jioni. Nafasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukio la pili, kati ya tarehe 15 hadi tarehe 30 ya mwezi huu wa 6 mwaka 2020, mgombea wa CCM atakuwa na kazi ya kutafuta wadhamini mikoani. Kwa mambo ya kuchukua fomu na kurejesha na kutafuta wadhamini ndani ya siku hizo 15 yanatakiwa yakamilike kwa pamoja. Baada ya fomu kuwa zimerejeshwa tarehe 30 mwezi wa 6 saa 10 kamili jioni, tukio litakalofuata itakuwa ni vikao vya uchujaji. Katika chama chetu tuna vikao vya kuchuja ambapo tarehe 6 hadi tarehe 7 ya mwezi wa 7 mwaka wa 2020 kitaketi kikao cha sekretarieti ya halmashauri kuu ya taifa ya chama chetu kuanzisha mchakato wa uchujaji. Tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka wa 2020 kitaketi kikao cha kamati ya usalama na maadili ya taifa. Tarehe 9 ya mwezi wa 7 ya mwaka wa 2020 kitaketi kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi ambayo itaketi na kufikiria na kutoa mapendekezo yake kwa halmashauri kuu ya taifa ya chama chetu juu ya majina ya wanachama wasiozidi watano wanaoomba kugombea kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tarehe 10 mwezi wa 7 ya mwaka 2020 kitaketi kikao cha halmashauri kuu ya taifa ya chama chetu ambacho na chenyewe kitakuwa kina kazi ya kupendekeza kwa mkutano mkuu wa CCM wa taifa majina yasiyozidi matatu ya wanachama wanaoomba dhamana ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tarehe 11 na 12 ya mwezi wa 7 mwaka 2020 utaketi mkutano mkuu wa CCM taifa ambao na wenyewe utakuwa na kazi ya kuchagua jina moja la mwanachama atakayesimama katika uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya chama chetu cha Mapinduzi. Imeisha hiyo kwa Jamhuri ya Muungano.